Mpenzi mtazamaji wa Ki Home Home Online TV, kama nilivyokuahidi kwamba nitakuwa na mtiririko wa kuzungumzia uchaguzi wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na uchaguzi huu ambao tunauzungumzia ni kwamba tutazungumza na wanachama wa kawaida ambao wao si wapiga kura, wanawashauri nini wale wanaokwenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa taifa. Na kama unavyojua wapiga kura wa uchaguzi wa taifa wa Chadema ni wale viongozi wa wilaya pamoja na majimbo na wale wajumbe. Lakini hawa wanachama wa kawaida ambao wako kwenye ngazi ya makata huku, wao sio wapiga kura. Na tamaa ya Ki Home Home Online TV inatamani kujua hawa wanachama wa chini kabisa ambao wao sio wapiga kura wanazungumziaje uchaguzi wa kitaifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yani uchaguzi wa ndani. Lakini nikwambie tu kwamba kwenye nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yani kitaifa, wako viongozi ambao wanaonekana wao ni most powerful, ambapo hapa pembeni tunamzungumzia Tundu Antipas Lissu, lakini hapa tunamzungumzia Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na wengine wanapenda kumuita Mwamba. Tunachokizungumza ni nini? Kwamba Mbowe yeye ni mtu ambaye amekuwa madarakani kwa muda mrefu na bado anaitetea nafasi yake, lakini Tundu Antipas Lissu amekuwa makamu mwenyekiti kwa muda fulani na ameamua kugombea nafasi ya wenyekiti. Sasa hapa pembeni kuna Tundu Antipas Lissu, lakini hapa pembeni kuna Freeman Aikaeli Mbowe na wanachama wa kawaida ambao wao sio wapiga kura, wao wanazungumziaje? Na leo studioni tuko na mgeni naye atajitambulisha. Brother, habari yako?
Salama, habari ya leo.
Salama kabisa.
Kwa jina naitwa Frank Sauni.
Ndio.
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia.
Ndio.
Lakini ushauri wangu, naona viongozi wangu wote wako wote wawili ni wazuri, lakini kwa muda huu nilikuwa naomba kwamba Mheshimiwa Mbowe apumzike, na kazi ameifanya vizuri sana. Wote wako vizuri, kwa sababu mabadiliko yanapofanyika tunaangalia kwamba nao tusogeza sehemu moja, na tunamheshimu sana kama wanachama, na tunaomba kwamba hata anapoisikia sauti hii popote pale, hata wanaomshauri kwamba wanaomba aendelee afanye nini, hapana. Kwa maoni yangu naomba kwamba amwachie tu Antipas Lissu. Tunaona mabadiliko yatakuwa mazuri sana.
Kwa nini wewe kama mwanachama wa kawaida unaona kwamba Tundu Lissu anafaa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa msimu huu?
Tundu Lissu kwanza ni mtu muwazi sana, na atakapokuwa ameingia na yeye anakwenda kutuonyesha vitu vipya, kwa sababu unakuwa ni mawazo tofauti. Mimi nina mawazo kama Frank, lakini na yeye na mimi nitakuwa na mawazo yangu na yeye atakuwa na mawazo yake. Kuna mipango, maana mambo mengi nitakia mwenyekiti ongee naye, lakini akibadili mwingine tunamwangalia naye kuwa na yeye ametufikisha hapa, tunashukuru.
Lakini unajua kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa ni mwenyekiti wa makamu mwenyekiti kwa kipindi cha muda wa miaka kadhaa. Na wewe kama wewe ambaye unasema kwamba atakuja na mawazo, kwamba unadhani Tundu Lissu alishindwa kumshauri Mbowe?
Alimshauri, lakini kama ni mshauri kwa saizi hivi muda tunamhitaji kama wanachama. Mabadiliko tunahitaji sana.
Wewe kama mwanachama unahitaji mabadiliko, haijalishi itakuwaje.
Ndio, maana yake uongozi ni watu. Kwa hiyo na yeye mwenyewe hata mwenyekiti Freeman Mbowe alivyokuwepo pale alikuwa anaenda kushauriana na watu, sio mawazo ya kwake peke yake, hapana.
Unafikiri kwamba kama Tundu Lissu akianguka, unadhani chama kinaenda kukaa vipi wewe kama mwanachama wa kawaida?
Chama akianguka Tundu Lissu kitakuwa kwenye sehemu ya kwamba kufanya kazi hawataaminiana tena, kwa sababu mawazo mengi, maoni, hata nilikotoka nyumbani kwangu huku tunaona na watu hapa na hapa wamenisumbua sana, wananiambia bwana, sisi tunamhitaji Antipas Lissu. Hata pale nyumbani wamenitembelea, lakini kuonana na wewe leo hii naona ni kitu kizuri sana. Tunaomba mabadiliko, na wale wajumbe wanaoenda kupiga kura zile za mkutano mkuu tunaomba wakafanye maamuzi, tunataka mabadiliko. Ndio maoni ya watu wengi, hata mimi mwenyewe ninao. Ningekuja nao leo hapa napo ningekuwa nimejua kwamba tutaonana, ungeona mwenyewe ungeshangaa sana.
Ningeshangaa. Lakini mpenzi mtazamaji, kama unavyomsikia huyu ni anaitwa Frank, anasema yeye pamoja na watu wengine huku mtaani wanasema kwamba wanamhitaji Tundu Antipas Lissu. Lakini ngoja nikwambie tu kwamba haya ni maoni ya bwana Frank, na Zungumza na baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao kama wao wana nini maoni yao juu ya huu uchaguzi wa Chadema ndani ya chama. Lakini Frank, nataka nikuulize swali kwamba umesema kwamba wewe ni mwanachama wa kawaida tu, na kama ni mwanachama wa kawaida mnatamani mabadiliko, kwamba unaamini kwamba wakati ambao alikuwa akiongoza Mheshimiwa Freeman Mbowe hakukuwa na mabadiliko?
Kulikuwa na mabadiliko, lakini kwa saizi ni muda umefika, alipotufikisha ni pazuri, lakini tunaomba kwamba kwa saizi ni baba, tuseme lile ni senia. Kwa hiyo atakapokaa kule kamati kuu anaongea na mwenyekiti ambaye ni amepita ni Lissu, itakuwa inapendeza na anatoa mawazo kwamba jamani, hapa inatakiwa mpite hivi, maana hatoki kwenye chama, anakuwa ni mwanachama wa kawaida na tunapokea mawazo yake popote pale.
Wape ushauri wanachama wapiga kura, wewe kama wewe, wape ushauri wapiga kura.
Nawaomba kwamba mambo ya rushwa, hata kama mtu anakupitishia usipokee kabisa, kwa sababu Chadema tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu. Kwa hiyo nawaomba wote wanaoenda kupiga kura wapige kura za uhalali, lakini tunaye mhitaji kwa muda wa saizi mabadiliko ni Antipas Lissu.
Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana. Mpenzi mtazamaji wa Kihomehome Online TV, nilikuambia tutapiga story na baadhi ya wanachama ambao wao wana maoni gani. Huyu bwana Frank, yeye maoni yake ni kwamba anatamani nafasi ya mwenyekiti taifa ichukuliwe na Tundu Antipas Lissu, na amesema anaomba wewe ambaye ni mpiga kura hakikisha kura yako unamchagua Tundu Antipas Lissu kwa ajili ya mabadiliko. Na hayo yalikuwa ni maoni yake, si mimi niliyezungumza, ni Frank mwanachama wa kawaida tu. Asante, tutakutana na mwanachama mwingine. Usisahau kushare, kusubscribe na hakikisha una like na kucomment. Asante.